Hivi karibuni gazeti la Jamhuri liliandika habari katika ukurasa wake wa mbele kabisa inayosema Diamond amkaanga Dr. Kigwangalla, wasanii wa utalii wazungumza, yumo Steve Nyerere, Millard Ayo, Babu Tale, Mrisho Mpoto nao wamo. Ni habari ambayo ilikuwa inaeleza jinsi ambavyo waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla ametumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kupromote utalii kutumia wasanii. Ni habari ambayo inamchorea picha mbaya waziri huyo. Katika gazeti hili wameandika jinsi ambavyo waziri Kigwangalla amewalipa fedha nyingi watu mashuhuri kama Millard Ayo, Diamond Platnumz, Babu Tale, Steve Nyerere, Mrisho Mpoto kwa ajili ya programu yake ya kutangaza utalii. Kwa mfano hapa wanasema gharama za kukodi ndege ya abiria 12 zilivyo ndege za Wizara ya Maliasili ni dola 4500 za Marekani kwa safari ya Dar es Salaam Arusha. Kwa kiwango cha ubadilishaji fedha kwa sasa, kiasi hicho ni wastani wa shilingi milioni 10.2. Hii ina maana kwa safari ya Dar es Salaam Arusha Dar es Salaam, kiasi cha fedha kilichotumika ni wastani wa shilingi milioni 20.4. Hapo anaeleza hii ilikuwa ni safari ya Millard Ayo pekee ambayo walimchukua kutoka, alitumiwa ndege ya shirika la hifadhi ya taifa TANAPA kutoka Arusha na wakamsubiri katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Terminal 1 kwa saa 8. Pia wamezungumza kuhusiana na chanzo cha ugomvi ambapo hivi karibuni rais aliwaonya waziri Kigwangalla pamoja na katibu wake kwamba wapatane, ambaye anaitwa Profesa Adolf Mkenda, na wakasema kwamba chanzo cha hawa Jamhuri wamesema chanzo cha ugomvi wao ni kwamba ni katibu huyo kupinga uchotwaji wa fedha unaofanywa na Dr. Kigwangalla kupitia kivuli cha kutangaza utalii. Anasema Disemba 31 mwaka jana, Rais John Magufuli akiwa mapumzikoni katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo mkoani Geita aliwapa siku 5 viongozi hao kupatana, vinginevyo angetengua uteuzi wao. Pamoja na uchotwaji fedha taslimu, waziri huyo analalamikiwa pia kwa matumizi yasiyo sahihi ya mali zilizo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii zikiwemo ndege. Katika matukio mawili ya karibuni aliagiza ndege ya TANAPA imfuate msanii Kigoma ili ashiriki tamasha jijini Arusha. Anasema katika tukio la pili, Dr. Kigwangalla aliamuru ndege ya TANAPA imfuate mwanahabari jijini Dar es Salaam na kumpeleka Arusha, Rubondo, Katavi na baadaye akarejeshwa Arusha. Wageni wake wakiwemo wasanii wakiwa katika majiji kama Arusha hulazwa katika hoteli za kifahari kuanzia hadhi ya nyota 4. Chanzo cha habari kinasema Profesa Mkenda amekuwa haridhishwi na matumizi ya fedha hizo na amekuwa akitaka taratibu zifuatwe ili kunusuru fedha za umma, lakini na yeye mwenyewe kama mtendaji mkuu na ofisa masuuli wa wizara abaki salama. Kwa hii ni habari ambayo imeandikwa na gazeti la Jamhuri, habari ndefu sana. Sasa kwa sababu ni habari ambayo kiukweli inamchafua waziri Kigwangalla, ameamua kujibu kwa mfululizo wa maelezo mengi sana kupitia Instagram. Katika posti ya kwanza aliandika, kuna limiti kwenye uvumilivu. Uvumilivu ni hekima. Uvumilivu unakuandaa kuwa mtu mwema na bora zaidi mbeleni. Uvumilivu wako usionekane kuwa ni ugoigoi ama upuuzi. Kuna watu wamenijaribu kwa muda mrefu sana. Kwa kweli sasa wamefanikiwa kunifikisha ukomo wa uvumilivu wangu. Naogopa uongo usijegeuka ukweli. Nafahamu watu wema, wachapakazi, watenda haki, wana mageuzi, wamewahi kuumizwa kwa sababu ya uvumilivu wao. Kuna wakati nilikata tamaa nikataka kujiuzulu uongozi wa umma, lakini nikaja kufikiri upya. Hivi ni nani atafanya kazi hizi kama watu wema wanaopigwa fitna na majungu wakisusa na kuacha kazi za umma za kujenga nchi? Ni nani atakayefanya? Sio itakuwa ni kukubali uongo ushinde ukweli. Ukiwa waziri wa maliasili na utalii, ukakuza idadi ya watalii kwa kasi, ukaongeza mchango wa sekta yako kwenye pato la taifa, ukadhibiti ujangili, ukaufanya utalii ikawa kitu fashionable, ukazuia ubadhilifu, rushwa, matumizi mabaya ya ofisi, uzembe, badala ya kupendwa na kuungwa mkono, watu wanakushambulia. Ukijiuzulu unakuwa umewapa raha na ruhusa ya kuendelea na mambo yao. Kuna watu mfano wananiandika kila siku kwenye gazeti lao, najua wanatumiwa kwa kulipwa, wanaandika vitu vya kipuuzi visivyo na ushahidi wala substance. Lengo ni kuchafua tu, na hii ni dalili kwamba hawana cha maana cha kutumia kunichafua ili malengo yao yatimie. Wangekuwa nacho, ningeomba dunia isimame nishuke, kwa kuwa wao na washirika wao wamenifikisha ukomo wa uvumilivu wangu. Nimewapeleka mahakamani, mahakama itaamua. Washirika wao wamewadanganya kwa rushwa, sasa wakawape ushahidi huo mahakamani. Nitawafilisi kuanzia kampuni hadi wao binafsi.
Anayewapa taarifa za uongo naye tumemjua. Aliwahi kusema nilipopata ajali kuwa bora ningekufa tu. Nilimjua na kumsamehe. Amejiunga na wengine wawili wananishughulikia. Hawa nitawashughulikia kwa namna yangu. Waliwahi kupanga mbinu za kunidhuru, pengine kuniua. Mungu akanisalimisha. Walishindwa kuniua wakati ule, hawataweza kuniangusha leo. Naingia vitani kwa silaha zote. Usiombe kunifikisha hapa. I'm the worst enemy you can shop around. Twende kazi sasa. Kwenye post nyingine akaandika, kiasili mimi ni mtoto wa kwanza wa mtoto wa kwanza wa kike wa babu yangu ambaye alikuwa mtemi au chifu. Kwa mila zetu mimi ni mtemi chifu. Mababu zangu hawakupewa utemi, walichukua kwa kupigania. Hivyo vita ni asili yangu, kushinda ni asili yangu. Mimi hupigana vita bila kujali nani atadhurika, iwe mimi ama adui ama collateral yeyote yule, sawa tu. Huwa sijali matokeo ya vita. Aliyenitia kidole jichoni sasa akae sawa. Naanza kujibu mashambulizi. Aliyetaka vita sasa ameipata. Sijawahi kuwa dhaifu wala mnyonge. Sijawahi kukubali kuonewa, kukandamizwa wala kunyanyaswa maishani mwangu. Huwa napigania haki na heshima yangu. Huyu ndiye mimi. Hizi nyingine ni tabia tu nilifundishwa na walimwengu na ulimwengu. Asonijua basi afuatilie historia yangu. Twende kazi. Akaongeza post nyingine akisema, kuna jamaa wa gazeti fulani wanaotumiwa na watesi wangu waliwahi kumwandama waziri fulani wa maliasili na utalii huko siku za nyuma, mpaka akawapa hela ndio wakaacha, wakaanza kumsifia. Mimi sio mtu wa aina hiyo. Amekuja kumalizia na post nyingine ndefu akisema, sikusudii kufanya press conference. Watu wengi wamenishauri niishie hapa. Timu yangu imefanya kazi nzuri, imenipa uthibitisho wa majina ya wanaotaka nichafuliwe ili niondolewe uwaziri. Bahati mbaya hakuna cha kunichafua nacho. Wanapika hadithi za kitoto na kurudia tu. Walidhani ningekaidi maelekezo ya Mheshimiwa Rais juu ya mgogoro wa ndani ya wizara yetu ili rais achukia niondoe, wakakwama. Sikukaidi, wakaona wafanye mwendelezo kupitia gazeti. Sijataka kujibishana nao. Tutakutana mahakamani ambapo mbivu na mbichi zitajulikana. Ukweli utawekwa wazi na rekodi itakaa sawa. Sijashangaa kuwa wahusika ni wale wale wa kipindi kilichopita. Hakuna jipya, sababu ni deal ya binafsi ambayo haitekelezeki bila ridhaa ya waziri, na bahati mbaya kwao waziri ni mimi. Walitamani nisiwepo, watafune pesa za serikali vizuri, wamekwama. Tutaendelea kudhibiti kimya kimya. Kwa wanaokumbuka wakati nimelazwa ICU na baadaye wodini, ilikuwa ngumu sana kunitembelea na kuniona. Paliwekwa ulinzi mkali sana na watu wote walizuiliwa kuingia isipokuwa kwa kibali cha Ikulu. Hadi mawaziri wenzangu hawakuruhusiwa. Nilishangaa sana, lakini niliambiwa ndiyo hivyo. Baadaye nikaja kujua kuwa kuna watu walipanga njama za kuniua na hiyo ingeweza kuwa fursa kwao kunimaliza. Baada ya kuteuliwa tu wizara hii, kulizuka mtafaruku mkubwa sana juu ya usalama wangu. Nilifuatiliwa kila kona mpaka serikali ikanipa walinzi. Nilibisha kwa kuwa spend attention sana, lakini nililazimishwa na kuambiwa nipo kwenye threat, sikuwa na option. Nilianza kuishi kwa hofu na mashaka sana. Hivyo baada ya ajali na aliyotokea kutokea, nililazimika kuwa makini zaidi. Imani yangu kwa kila mtu ilipungua, nikawa alert wakati wote. Novemba 2019 nililetewa taarifa za kutisha, nikaongeza umakini. Timu yangu imenisihi nisiweke majina hadharani na kwamba wanawafuatilia wahusika kwa ukaribu na watazijulisha mamlaka kwa hatua stahiki zaidi. Watu wa karibu sana na mimi nimewapa mpango na taarifa zote na wanajua cha kufanya endapo chochote kitatokea. Kuna mbinu nyingi za mapambano, tuendelee tu. Sasa hizo ndio posti za Hamis Kigwangalla. Kama ambavyo umemsikia, amechukizwa sana na tuhuma hizi ambazo ametupiwa, ambazo zinamchoresha kama waziri ambaye anachota fedha katika wizara hiyo kwa ajili ya kutangaza utalii, kutumia wasanii katika njia ambayo wao wanahisi kwamba sio njia nzuri. Kwa hiyo watu wengi pia ambao pia wamehusika katika kampeni hizo nimeona wamecomment hapa. Nimeona Babu Tale ambaye ametajwa pia na hilo gazeti. Na by the way, Babu Tale pia amewahi kuzungumza kuhusiana na hilo, akakanusha kwamba hajawahi kulipwa fedha hizo wakati walipokwenda katika ile safari ya Twenzetu Kileleni, unaikumbuka ambapo alienda kina Ebitoke na wengine, FA, walienda watu wengi sana. Kwa hiyo Babu Tale akakanusha akasema yeye na Diamond Platnumz hawakulipwa chochote, zaidi tu ni kwamba gharama zingine ilibidi wazibebe wao wenyewe, hasasa za usafiri ambao unaendana na hadhi yao. Lakini pia akasema walijinyima, walifikia katika hoteli za kawaida kabisa huko. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimezidi kuwa kikubwa zaidi, na kwa upande wa waziri yeye anaona kwamba hawezi kukubali kuona jina lake linachafuliwa, na ndio maana ameenda mahakamani kuwashtaki hawa wenye gazeti kuhakikisha kwamba wanausema ukweli au ama ukweli unajulikana. Kwa hiyo unaona kwamba Mheshimiwa Kigwangalla amejibu mapigo hayo, na kweli mambo ni mengi. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.